Wamekosa cha pili wale Alila aliomba mpira uishe. Sio, umeelewa? Wataenda kupigwa goli 10, goli 50. Wakija hapa maana yake Mama Samia anachafuliwa na timu yetu inachafuliwa na taifa inachafuliwa. Timu ambayo ina ithibati ya kwenda kule ni Yanga peke yake. Inaongoza kundi. Yaani haiendi kwa bahati mbaya. Kwa sisi hatusemi kwa sababu tunaenda, tunasema kwa sababu kosi yao ni kibovu. Wangekuwa na kikosi kizuri, wangeenda robo finali, tungeunga mkono. Hiyo maana yake ndio tofauti ya Yanga na timu zingine. Niyo waandishi sasa ndio mchukue leo. Ligi ya Bongo tulitoa nafasi ya 12, tumeweka nafasi ya 9. Leo baada ya ushindi Yanga amepeleka ligi ya Bongo nafasi ya 6. Piga makofi kwa Yanga kwanza.
Mwalimu acha masiara bwana.
Kaka, hizo si takwimu hizo?
Takwimu hizo.
Kwani nazungumza mimi sakafu? Ligi ya Bongo tumetoa nafasi ya 12 baada ya kumpiga Club Africain ikaenda nafasi ya 9. Leo nafasi ya 9, nafasi ya 5 kwa mujibu wa shirika la takwimu duniani na historia. Lakini kwa CAF ligi yetu nafasi ya 9. Si umeelewa? Tumetoa nafasi ya 9, tunapeka nafasi ya 6. Kwa hiyo ndo kazi kubwa ya Yanga ambayo ameifanya. Kwa bila Yanga kuwa imara, nchi manake inayumba. Bila Yanga kuwa imara, ligi kuu inayumba. Bila Yanga kuwa imara manake tusingepata blaza. Hiyo inaitwa Kennedy Musonda. Zambia ameitwa peke yake ligi ya Tanzania. Hakuna cha Chama, hakuna cha Fili, hakuna cha Chirwa.
Chama ipo Zambia timu ya taifa.
Mwanaume blaza kaitwa juzi kuchomekewa, lakini mara kwanza Van Grant amekuja kumwangalia mwanaume peke yake. Blaza Kennedy Musonda bulldozer. Kati ya kichwa afu katoa assist. Unafanisha hata kakani. Blaza anaingia kosi bora. Mara ya tatu ataingia.
Chama kapiga hat-trick hapa jana tu. Hata masaa 24 hajapita. Unamsifia Kennedy Musonda mwenye goli moja kweli? Au kwa sababu yeye Yanga mzee wangu?
Kennedy Musonda na goli moja. Kennedy, sikia basi, sikia basi, sikia basi, sikia basi.
Leo kapiga moja, mwenzake jana kapiga hat-trick na katoa pasi moja ya goli.
Ni kweli.
Mwalimu wewe si mwalimu wale wa shule.
Ni kweli.
Watoto wetu tukiwaleta ndio hivyo tutakavyowaambia kwamba
Kitu kimoja. Kitu kimoja. Chama alifunga jana goli sio Goli alifunga ambalo lisaini la faulu.
tatu.
Ile lingine kipa akampa sadaka ile sio goli. La penalty, sikia basi, sikia basi, acha lile.
Kafunga baleke lile.
Sile moja ambaye amekomba hivi akapiga hivi, si ndio?
Okay.
Kipa akakuza ile sio goli blaza. Ile la penalty sio goli. Magoli ndio yale alipiga Fiston Kalala Mayele Nazarani. Anachukua kijini, anachukua mwanaume anapasua, anachukua kijini anapasua. Blaza Kennedy Musonda amechukua mpira, kachukua beki wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, kamwekea mae goli. Blaza kachukua moja, kachukua pili, kachukua tatu, kaikoa kichwa go.
Goli.
Kaka Kennedy Musonda achana duniani, hakuna kufananisha duniani yoyote. Hakuna takataka bareki nini. Duniani wako wawili tu. Kennedy Musonda na Haaland. Jini. Kaka Kennedy Musonda afanisha hii. Blaza mimi nakwambia leo mara ya mwisho isike.
Naam.
Nakwambia mara ya mwisho blaza. Mchezaji wa kwanza kuuzwa katika Tanzania kwenda nje mashindano ya kimataifa msimu huu Kennedy Musonda, afu anafuata wengine. Blaza, Chama ameshinda Uarabuni hapa, ameshinda blaza. Chama kutana na Yanga jamii anamkanyaga Fetoto hapa uone. Chama ni mchezaji. Chama ligi kuu Tanzania bara. Simba kuna nafasi ngapi?
Ya pili.
Cha ya pili, Chama yupo hivyo.
Yumo.
Katika FA Chama kwa hivyo.
Yupo.
Mapinduzi kwa hivyo.
Alikuwepo.
Sasa unasemaje mchezaji? Mchezaji timu ndogo blaza. Kabingwa ni makundi ya marofa. Yaani kabingwa ndio ligi mbo.
Klabu bingwa.
Blaza, kabingwa ile.
Teknolojia inatunza maneno haya kaka.
Kaka blaza, kabingwa ile kundi la Simba ile.
Msimu ujao mtakuwa nyinyi utasema haya maneno tena.
Blaza, kabingwa blaza, kabingwa kundi la Simba ile. Marofa wengi blaza.
Raja Casablanca kaka.
Blaza, Raja Casablanca peke yake. Hawa dunduka.
Mbona unang'ata unaachia?
Umeshinda kunielewa. Mimi nazungumza ukweli. Raja sio mdogo blaza, nusu finali msimu uliopita.
Sasa unasemaje kundi lao ilikuwa mteke mteke?
Nimekwambia madunduka, hiyo madunduka ya nani? Vipers, Oloya, Simba, blaza.
Vipers kaua hapa kwa siku ya Mwananchi, si aliua mbili hapa.
Wewe mechi ya kirafiki, wewe unafahamu mechi ya kirafiki.
Ile si mechi ya kirafiki. Okay, sawa.
Mechi ya kirafiki hata nyinyi waandishi wa habari mkija kucheza na Yanga mnatufunga.
Sawa.
Weke mwanaume pale kombe na kupiga nje ndani, kamuiza madunduka.